Tekla
Kocha umeniita hapo nionyeshe upumbavu wako.
sio mwanamke wangu yule. Najua nimekukosea, naomba nisamehe. Sikia, naomba tuongee.
Usinisogelee. Hivi Sharo, unajua mimi nagombana na watu wangapi kwa sababu yako? Sharo, unajua nagombana hadi na mamangu kwa sababu yako. Kwa hiyo umeniita hapa uje unionyeshe upumbavu wako.
Yeah. Mbona simkumbuki mwambeni, anajipata buza nini? Muulizeni ye kwani alitakaje? Siku akinitukana mwacheni, kwani atanipunguzia nini? Muulizeni ye kwani alitaka.
Napika saizi mchana. Mimi nikirudi jioni napika, naenda kwa Salma mara moja.
Unanipangia? Unanipangia na kuuliza unanipangia wewe?
Sikupangi.
Ila umejizaa?
Sasa masuala ya kuzaana yanakujaje?
Hujui. Hivi una kichwa gani wewe? Haya masikio haya, mbona hayasikii wewe? Kwa nini usikii wewe? Ukoje?
Sasa mama, kwani shida iko wapi? Si nimekwambia narudi nakuja kupika.
Yaani ulivyo, sura yako, matendo yako tofauti. Hivi ukoje wewe? Kila siku nakupiga kwa usikii. Unanitafutia kesi mimi eti? Unataka tugawane nyumba za serikali eh? Unataka tugawane nyumba za serikali? Mimi nikuue, mimi niende jela, si ndio? Kwa nini unanizalilisha na kuwa unatembea kile kitu cha kimaskini wewe ukoje? Umekosa nini wewe hapa nyumbani?
Sasa mama, maskini wako unaingiliaje hapa jamani? Issue ni ya kupika, uniambie habari za kupika na uniambie habari za MBWEMBWE, umaskini unakujaje? Alafu mbona unapenda kumsema?
Jamani. Elimu yako yote imesha kwa huyo wazanga wako. Hivi una akili timamu wewe? Kwenye hili bichwa lako hili una akili? Wewe rudi ndani.
Ah, mami sirudi.
Mimi niende jela, wewe uende mochwari. Ndio unachokitafuta hicho mwanangu eti.
Mimi sijasema hivyo.
Tekla. Tekla.
Kwani mama shida iko wapi? Mimi naenda tu kwa Salma tena narudi sasa hivi. Nikija nakuja kupika.
Wewe. Kwanza hicho kimaskini chako kinakusaidia nini wewe hamnazo wewe? Tekla.
Ya.
Yaani wengine wanazaa watu, wengine wanazaa watoto, mimi nazaa makokoto. Sio kwaje litoto jamani, sio sikia.
Mbona upo huko peke yako MBWEMBWE? Vipi?
Ah, hamna, si unajua namsubiria my wife material. Namsubiria baby wangu, kipenzi changu, nimempigia simu nimemwambia nipo hapa, akasema anakuja.
Nani wewe?
Na mwingine zaidi ya Tekla.
Kwa hiyo Tekla ndo anakufanya unakaa hapa kwenye majani, huogopi wadudu, huogopi chochote kwa sababu ya Tekla. Hivi ngoja nikuulize, huyo Tekla amekupa nini wewe sasa?
Tekla hajanipa chochote zaidi ya upendo tu, na ni mwanamke wa ndoto zangu, ni mwanamke wa maisha yangu, na mwanamke alikuwa ndani ya uvungu wa moyo wangu, ni mwanamke wa kila kitu. Ni kwa sababu ananisikiliza, kunithamini na kunipenda. Hakuna kitu kingine.
Kwa hiyo Tekla ndo anakufanya unakaa hapa kwenye majani, huogopi wadudu, huogopi chochote kwa sababu ya Tekla.
Ninapolisikia jina la Tekla sina ninachokiogopa. Ni mwanamke ambaye nampenda sana sana sana. Sijawahi kufikiria kumpenda mwanamke mwingine. Nahisi dunia nzima mwanamke yupo peke yake.
Sasa MBWEMBWE, mbona kuna wanawake wengi wanaokupenda, wanakusikiliza, wanakuthamini, lakini wewe tu hujaamua kuwekea maanani, umekazana tu na Tekla.
Hajawahi kutokea mwanamke kama Tekla na haitatokea. Kiukweli kabisa. Tutoe kwanza mkono. Hapo tuzungumze hapo.
Kwa hiyo unanitoa mimi mkono kwa sababu yani kweli?
Sioni sababu ya kunishika wakati unaweza ukazungumza pasipo kunishika. Au wewe unahisi kwamba ukinishika ndio utakuwa sahihi kuzungumza na mimi? Haya, kama unaona saizi fanya hicho unachotaka kufanya.
Nisikilize MBWEMBWE, kuna wanawake wengi sana ambao wanaweza kukujali wakakutunza zaidi hata ya Tekla. Mimi nashangaa kwa nini unang'ang'ania Tekla. Yaani ni heri.
Vipi?
Kwa Sharo umeniita hapo unionyeshe upumbavu wako.
Sio mwanamke wangu yule. Najua nimekukosea, naomba nisamehe. Sikia, naomba tuongee.
Usinisogelee. Hivi Sharo, unajua mimi nagombana na watu wangapi kwa sababu yako? Sharo, unajua nagombana hadi na mamangu kwa sababu yako. Kwa hiyo umeniita hapa uje unionyeshe upumbavu wako, si ndio?
Naomba nisamehe.
Usinisogelee. Please. Sharo. Hivi nini sijakupa wewe?
Hakuna.
Niambie nini sijakupa? Sikutoshi.
Hapana.
Sikutoshelezi, si ndio?
Hapana.
Sharo, nini umekosa kwangu nini? Mbona unanidhalilisha? Eh? Sharo, mbona unanidhalilisha?
Naomba nisamehe.
Kwa hiyo ndio mapenzi ambayo unanionyesha. Hivi Sharo, unajua mimi nahangaika kwa ajili yako. Sharo, unajua nagombana hadi na wazazi wangu kwa ajili yako.
Naomba tuzungumze, naomba tuzungumze. Tecla, wewe ni mwanamke wa thamani sana kwangu.
Basi.
Wewe ni mwanamke nakuthamini. Wewe ni mwanamke mzuri kwangu. Au wengine wa nini? Sio mwanamke wangu. Amekuja na mambo yake tu, sio mwanamke wangu.
Sharo, usinidanganye. Yaani sio mwanamke wako anakukisi hivi. Tena ulivyokuwa mpumbavu ulisubiri mimi nije nifike ndo mfanye upumbavu wenu, si ndio?
Naomba tuzungumze.
Usinisogee. Basi. Sharo, naomba leo nivunje mahusiano. Kwa siwezi kuendelea na mahusiano kwa sababu nakuchukia.
Sasa ngoja nikwambie.
Usinitetee.
Naomba nizungumze jambo moja.
Please, usinitetee Sharo. Nakuomba. Naomba nivunje uhusiano. Alafu popote utakaponiona. Sawa. Sharo, hata hayo mavazi ambayo unatamba nayo hapa mtaani au maraya zako wanakuona mimi ndo nilikununulia. Umesahau?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa.
Sawa.
Ni wewe mpenzi wangu kweli.
Mimi sitachukua chochote. Sitachukua chochote kwa sababu niliweza kufanya chochote kwa sababu yako na nothing. Sharo, kuanzia sasa hivi. Yaani kuanzia sasa hivi Sharo, naomba unikalie mbali.
Lakini nipe nafasi nijite.
Yeah. Mbona simkumbuki mwambeni, anajipata buza nini? Muulizeni ye kwani alitakaje? Siku akinitukana mwacheni, kwani atanipunguzia nini? Muulizeni ye kwani alitakaje? Kwanza sina ex, mina watu walotumwa na mijini, atena sipepesi. Sasa mimi mwogope nini? Nasikia tetesi anasema mimi naye hatuachani, ajue si rahisi, na kama ikiwa niende motoni. Mapenzi shakuwa vita, amani na yeye tena sitaki, nimeshasahau yalopita, alipanga kunipotezea wakati. Huyu mbwa alichonifanyia, siwezi msamehe tena, sitaki hata mazoea. Mimi na yeye menishafuta namba zake, mwambeni afute na zangu, hata nikifa mwambieni asije msibani kwangu. Mapenzi shakuwa vita, amani na yeye tena sitaki, nimeshasahau.